Haleluya. Unajisikiaje asubuhi ya leo nyumbani mwa Bwana? Daudi alisema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Oh, yes, God. I feel Jesus. I feel Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Unajua, when the enemy anapokuambia ukikaa nyumbani uko safe, ni kauongo fulani. Ni kanini? Hallelujah. Kwa hiyo twendeni nyumbani mwa Bwana. Unajua, when you love something, inaonekana kwenye matendo. Inaonekana kwenye nini? Hallelujah. Tunakwenda stores kununua chakula. Tukisikia tuna mgonjwa leo, mume wangu akiumwa akalazwa, sitakumbuka kama hospitali kuna corona.
Hey.
Leo Nori ni mwanangu akiumwa akalazwa hospitali Grace, sitakumbuka kama kuna corona. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanangu ni ya muhimu. Ukiona unayalinda maisha yako, unaogopa kwenda kanisani kwa ajili ya corona, ngoja ugonjwa mwingine ukupate tuone kama hautaenda hospitali.
Jesus. Oh,
Haleluya! Ndipo hapo viwango vyetu vya kumpenda Mungu vinapokuwa vinagawanyika, siwadanganyane mtu.
hallelujah.
Ndipo hapo viwango vya kumpenda Mungu vinapogawanyika. Huyo huyo tunamuomba atupe pesa, huyo huyo tunamuomba tusaidie, huyo. Lakini siku ukifa hawatajali ulikufa kwa corona, wanaleta maiti yako kanisani kwanza kabla ya kupelekwa kuzikwa. I'm telling you, tunapozaliwa wanaleta mtoto kumbariki kanisani. Tunaposema tunafunga ndoa, wanataka tukafunge ndoa kanisani. Unapokuwa unabarikiwa na kupata kipaimara, hey, hawawezi kukupa communion nyumbani, wanakupa nyumbani mwa Bwana. Cha ajabu, kabla hujazikwa wanaleta kwanza maiti yako, wanasema tunaenda kuiaga maiti yake, tunakwenda kuiaga maiti yake. Maiti yako haiagwi sokoni, maiti yako haiagwi kazini ulikokuwa unashinda. Maiti yako inaagwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Kumbuka kitu kimoja, pendo lako la Mungu, haleluya, linaonekana waziwazi. Amen. Mungu awabariki sana waimbaji, tunawapenda. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. I feel Jesus. I'm telling you, I feel Jesus. Do you know? You will never know. This is very heavy. You will never know your true identity. You will never know your name until you go too close to God. Do you know grace? Siku zote Yakobo hakujua kama jina lake ni Israel. Jacob, before hajareso na Mungu, hakujua kama jina lake kila siku ilikuwa ni Israel. Kwa hiyo hiyo siku ambayo alireso na Mungu, hallelujah somebody, malaika akamwambia niachie, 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 niachie. Yakobo akasema sikuachi mpaka umenibariki. Hey, sitakuacha mpaka umenibariki. Vitu vingine inabidi ureso na Mungu aweze kupatia. Kwa hiyo kila siku alikuwa anatembea na identity ambayo ilikuwa sio ya kwake. Unajua wanadamu wanaweza kukuangalia wewe wakakuona kwamba yule sijieni tu, lakini hawajui kama una identity nyingine ambayo imeandikwa kwenye iko kwenye.
Mm, mm, mm.
Hallelujah. Ni wapi huwa wanaweka social security number? Kuna system wanaweka social security number. Inaitwaje?
IRS.
Haya, iko immigration. Wanaweka your social security number. You said again?
Social Security.
Sasa kule ile ya mbinguni hawana jina Nunu.
Mm.
Wana jina lile ambalo Bwana alinipa. Kama vile ambavyo Yakobo alipewa Yakobo na mamake mzazi.
Yeah.
Lakini kumbe alikuwa na true identity mbinguni. Do you know your true identity for real? Au watu wanakufanya ujue wewe ni nani?
Mm.
Hallelujah. When you listen to people, hawatajua your true identity.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu akawauliza wanafunzi wake, huko wananisema mimi ni nani? Usicheze na identities wewe. Haleluya. Akasema huko wananisema wewe ni nani? Wakasema wengine anasema kwamba wewe ni nabii, mwingine anasema wewe ni Elijah, mwingine akasema okay, nyinyi sasa mnasema mimi ni nani? Maana nyinyi mnatembea na mimi kila siku. Unajua saa ingine tunasikiliza maneno ya nje wakati tunatembea na watu. Haleluya. Nyinyi mnasema mimi ni nani? Haleluya. Haleluya. The true identity pale ndio ikatokea sasa. Walikuwa wanamnenea Yesu maneno ya uongo, lakini walipoangaliwa, Yesu alipomwambia nyinyi mnasema ni nani? Wakatulia kidogo. Alafu mmoja akasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Akasema natural haijakufunulia hiyo. Lazima itakuwa ni spiritual intellect. Hallelujah. Kama umesema kama mimi ni mwana wa Mungu, wewe haujafunuliwa na nyama. Wewe uko somewhere in the spirit. So we can talk now. Sasa unajua, ngoja nikwambie wewe, nitakupa jina jingine. Katika wewe sasa. Katika wewe milango ya kuzimu haitaiweza.
Yes.
Unajua kwa nini? Kwa sababu umejua your identity through Christ. Hallelujah. God bless you. Mungu awabariki sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda kumkaribisha pastor. Karibu sana. We love you dearly and we are so proud of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hakuna kingine ninachoweza kumwomba Mungu zaidi ya mume wangu kuwa mchungaji wangu. Hallelujah. Kwa maana huwa ana switch leo tu. Kuna wakati anaongea kama mchungaji, kuna wakati anaongea kama baba, kuna wakati anaongea kama mume, kuna wakati anaongea kama kichwa. What a mighty God we serve. Tuthamini vitu tulivyopewa na Bwana. Usivithamini wakati vimelala makaburini. Unaanza kuelezea walikuwa mwema, alinipatia hiki. Wewe kwani ukusema zamani wewe? Mtu amekufa ndo unasema. Sema mapema watu wajue. Acha unafiki. Sema mapema watu wajue. Walibariki jina la Bwana. Hallelujah. Yes God.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, makofi na vigelegele. Hallelujah. Praise the Lord everybody. I said praise the Lord everybody. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukuchukulia muda mrefu, maana ibada ni fupi, tutakwenda kulisikia neno la Mungu, lakini kabla nikukaribishe uweze kuandaa sadaka yako, uweze kuandaa sadaka yako, na itakapokuwa tayari Elder Gladys atapita hapo ulipo wakati ninaendelea kuisukuma injili ya leo. Leo injili kidogo ni moto, leo kidogo injili ni moto. Naomba ushikilie kiti ukae vizuri, kuna moto kidogo leo. Haleluya, haleluya. Nimesema kuna moto kidogo leo. Injili ya leo sio ile tu ya juu juu kidogo, ni sindano nzito nzito. Kuna Christapen leo, kuna Christapen kidogo leo. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe. Hebu vigelegele tena na makofi kwa Bwana Yesu. Vigelegele na makofi tena kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mwangalie mwenzako, mwambie injili ya leo ni moto ulao.
Ni moto ulao.
Simwambie tena injili ya leo inachoma.
Injili ya leo inachoma.
Simwambie mchungaji leo hata kuonea aibu.
Mchungaji leo
Sema kwa nguvu.
hata kuonea aibu.
Haleluya, haleluya. Vigelegele tena makofi kwa Yesu. Vigelegele na makofi kwa Yesu. Glory to Jesus, glory to Jesus. Napenda kuwatia moyo wale wote ambao mmejiunga nasi kupita Facebook Live. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa kuwepo leo pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana. Baby, you can zoom, you can zoom. Napenda ulisikie neno la Mungu litakalokubariki na kukushika na mkono leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord, praise the Lord. Tutakwenda kulisikia neno na washukuru tena wale ambao mmejiunga nasi kupitia Facebook Live. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Na wale mnaomtolea Mungu sadaka yako, utatuma sadaka yako kupitia Cash App au kutumia PayPal. Mungu alibariki neno lake leo. Hebu tuombe kwa ajili ya neno la leo. Tuombe kwa ajili ya neno la leo.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu wote, ni siku njema tena umetujalia kuwepo nyumbani mwako leo. Asante kwa uzima tulionao, asante kwa ajili ya uzima tulionao. Wewe ni jana na leo na hata milele, ni Mungu usiyebadilika, ni Mungu usiyepungua. Tena leo unapenda kusema nasi, kuweza kutukumbusha na kutuamsha usingizini, katika jina la Yesu. Sema na kila mmoja kwa jina la Yesu, sema na yule mama kwa jina la Yesu, sema na yule dada kwa jina la Yesu, sema na yule baba kwa jina la Yesu, sema na yule mtoto kwa jina la Yesu, sema na yule mchungaji kwa jina la Yesu, sema na yule nabii kwa jina la Yesu, sema na yule apostle kwa jina la Yesu, sema na bishop kwa jina la Yesu. Leo ukasema na mioyo yetu. Roho Mtakatifu, ninakutegemea, ushike ulimi wangu, ushike akili yangu, useme lile ambalo Roho ayaambia makanisa. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to Jesus, glory to Jesus. Hebu twende moja kwa moja kwenye neno letu la leo. Tunakwenda kuiangalia maneno ya Mungu kwa haraka kidogo, tutakimbia kimbia kidogo kwa sababu ya muda. Libarikiwe jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kichwa cha habari cha leo kiko kidogo tofauti, lakini ndivyo kilivyo. Kichwa cha habari kinasema, nachukia sana namna unavyonifanya nijihisi. Mwangalie mwenzako, mwambie nachukia sana namna unavyonifanya nijihisi. Naona kuna kaukimya, unashindwa hata kumwangalia mwenzako kuweza kumwambia. Lakini kuna nyakati zingine kuna watu wanaweza kukufanya ukajisikia vingine vingine, halafu upendi kunajisikia hivyo. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine unaweza ukajisikia vingine vingine, halafu upendi kujisikia hivyo. Umewahi kuingia nyumbani halafu unajisikia vingine vingine? Hello?
Yes.
Umewahi kuingia nyumbani halafu unajisikia vingine vingine?
Yes.
Umewahi kuingia nyumbani kwa mtu halafu ukawa unajisikia vingine vingine?
Yes, wetu.
Umewahi kuingia mahali ukajisikia nervousness?
Mm.
Ha?
Yes.
Umewahi kwenda mahali kwenye sherehe halafu ukakutana na watu fulani ukaanza kujisikia vingine vingine?
Mm.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Umewahi kutembelewa na mgeni ambaye hajakukalia vizuri halafu ukaanza kusikia nervousness?
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Leo tutaangalia neno hilo, nasema nachukia sana namna unavyonifanya nijihisi. Kwa Kiingereza wanasema I hate how you make me feel. I hate how you make me feel. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu. Mambo machache nataka kuyagusia ni tofauti kati ya kanisa letu la sasa na kanisa la Bwana Yesu alilokuwa analitengeneza. Tofauti ya kanisa la kisasa la sasa na lile ambalo Yesu alikuwa analiandaa. Kuna tofauti kubwa, na tofauti ya kanisa inatokea kwa sababu ya aina ya Wakristo ambao wanaendelea kutengenezeka leo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nashukuru sana wale ambao mko hapa ndani, sauti zenu zinakuwa zinatia moyo sana. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu vigelegele kidogo niwasikie.
Hallelujah.
Glory to Jesus, glory to Jesus. Haleluya, haleluya. Mistari michache ya kuandika ni mingi sana, hatutasoma yote, lakini kwa sababu napenda kukufundisha, napenda uelewe neno, napenda ujue mistari. Mistari hii ni mistari ambayo utaiandika, tutaiona kwenye skrini. Ni mistari mingi kidogo, sijui kama inaweza ikasomeka vizuri. Kama inaweza kusomeka vizuri, basi hebu jitahidi kuweza kuiandika hiyo mistari, jitahidi kuiandika hiyo mistari uweze kuinukuru. Wale wanaopiga picha unapiga picha, na wale ambao utafanya screenshot Unafanya screenshot kwa ajili ya kusave muda. Ni maneno ya muhimu sana, ni mistari ya muhimu sana kwa ajili ya somo la leo. Na napenda nikutie moyo kwamba utakapokuwa ukifanya Bible study yako, utakapokuwa ukisoma au ukisikiliza mafundisho haya kwa ajili ya kuelewa zaidi, hakikisha umeisoma hiyo mistari yote. Ninapenda kutoa mistari mingi hata kama sitaisoma yote, ili kukutaka wewe uweze kuisoma unapokuwa umetulia. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Na kwenda moja kwa moja nisome definitions chache ambazo napenda uzishikilie tunapoendelea mbele, uwe na hizi tafsiri za maneno haya ambayo ni ya muhimu katika mafundisho ya leo. Haleluya, haleluya. Neno la kwanza ni neno perseverance. Neno la kwanza ni neno perseverance. Perseverance. Pastor Noah atakusaidia wakati unaweka hilo neno perseverance. Perseverance. Hili ni neno la muhimu sana la kuweza kulielewa. Tafsiri yake ni is the persistence in doing something despite difficulty or delay in achieving success. Kwa lugha nyingine, perseverance ni hali ya uvumilivu na kukazana kufanya kitu ambacho hata kama kuna ugumu katika ukifanya au kuna kucheleweshwa katika kufikia mafanikio unayohitaji kuyafikia, lakini bado unaendelea kusukuma mbele. Haleluya, haleluya. Perseverance ni neno la muhimu sana katika Ukristo. Perseverance ni neno la muhimu sana katika Ukristo. Kuendelea na imani hata kama kuna magumu unakutana nayo. Kuendelea kumwamini Mungu hata kama kuna kucheleweshwa kufanikiwa vile unavyopenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili ni neno suffering. Neno suffering is the state of undergoing pain, distress, or hardship. Perseverance is the state of undergoing pain, distress, or hardship. Maana yake nini? Suffering ni hali ya kupitia kuteseka, kupatwa na hali ya kukusumbua kwenye akili, au kupitia kwenye magumu fulani ambayo yanakuletea hali ya uchungu au huzuni au masikitiko. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la tatu la muhimu sana kulishika hili neno, maana ni la muhimu. Acquaintance. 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 Sijui kama nasoma Kiingereza vizuri hapa. Unajua ni muha, nimejifunzia Kiingereza ukubwani. Nimejifunza Kiingereza ukubwani, Brother John. Hallelujah. Kuna wale wengine ambao Mungu aliwasaidia mkakianza tangu nyumbani, baba anaongea Kiingereza, mama anaongea Kiingereza, dada anaongea Kiingereza, shule unayosoma wanaongea Kiingereza, si ndio kakaangu pale? Wana Kiingereza kila mahali Kiingereza. Kwa hiyo hakisumbui kwenye ulimi. Sisi wengine tumejifunza Kiingereza ukubwani, kwa hiyo ulimi ni mgumu. Sema mgumu. Na usiogope, sema ulimi ni mgumu. Ndio. Kwa hiyo tukajifunza hata hivyo, tukakazana na kupambana, Brother Ruta, tukapambana mpaka tukaweza kukitamka Kiingereza. Haleluya. Na maneno mengine huwa tunachanganya. Ukitaka kumwambia unaongea sana wewe, unasema you talk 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 talk. Unaongea ongea ongea sana. You talk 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 talk. Haleluya. Acquaintance is a person that you know slightly but who is not your close friend. Unasikia? Acquaintance is a person that you know slightly but who is not your close friend. We should not. Okay, so kwanza mpaka pale, maana yake hilo neno ni mtu unayefahamiana naye juu juu ambaye sio rafiki wa karibu. Tunaelewana mpaka hapo? Haleluya.
Ni mtu unayefahamiana naye au unayemfahamu juu juu, lakini sio rafiki wa karibu. Labda nimalizie kuweza kuweka maana nzuri mbele tunavyoendelea, tutaelewa kwa nini nimeleta hili neno mapema. We should not acquaint ourselves with the Trinity, God the Father, God the Son and the Holy Spirit. Hatupaswi kufahamiana na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu juu juu.
Mm.
Ni kweli.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Hatupaswi kufahamiana na Mungu Baba juu juu.
Ndio.
Hatupaswi kumfahamu Mungu juu juu. Hatupaswi kumfahamu Yesu juu juu, wala hatupaswi kumfahamu Roho Mtakatifu juu juu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumbuka, ninalenga sana kuleta tofauti kati ya kanisa ambalo Yesu alikuwa analijenga na makanisa ambayo leo tunajenga au tumejenga. Kumbuka, kanisa sio jengo. Kanisa ni Wakristo. Kwa lugha nyingine, aina ya Wakristo ambao Yesu alikuwa anawatengeneza na aina ya Wakristo ambao leo tunawatengeneza, tofauti iko kubwa sana, na ndio inaleta shida. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaomba maji ya moto wakati naendelea. Neno la tatu ni neno know. Ni neno know. Neno know is to be aware of someone or something through observation, inquiry, or information. You have to develop a relationship with someone through meeting and spending time with them, be familiar or friendly to them. Kwa maana nyingine, kujua neno know manake ni kujua au kuwa na ufahamu mkubwa kuhusu mtu au kuhusu jambo, na unapata kumfahamu vizuri kwa kumchunguza. Tuko pamoja? Observation, kwa kumchunguza. Inquiry, kwa kutaka kujua mambo yake. Bwana asifiwe. Kwa kutaka kujua mambo yake. Na neno la tatu, kwa kukusanya taarifa zake na kuelewa mambo yake yalivyo. Kwamba lazima kutengeneza mahusiano ya karibu ambayo yanakuwezesha kuwa unakutana na huyo mtu, kuwa unakuwa na muda na huyo mtu, na kuwa na urafiki na huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Na hii yote nayozungumzia ni kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunapaswa kumjua. Haleluya. Tunapaswa kumjua. Tunavyoendelea mbele itatusaidia kujua ni kiasi gani tunamjua Mungu, ni kiasi gani tunamjua Yesu, ni kiasi gani tunamjua Roho Mtakatifu. Bado kuna uhitaji wa kuweza kuelewa wapi tuliposimama katika kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno la mwisho ni nervousness. Nervousness. Nervousness naieleza kwa kirefu kidogo. Anything that causes apprehension or fear can lead to feelings of nervousness. Kitu chochote au mtu yoyote au jambo lolote ambalo linakuletea hali ya kutokuwa na utulivu, hali ya kuwa na woga au hofu, inaweza ikasababisha ukapata hiyo hali ya nervousness. Hivi kuna neno la Kiswahili nervousness, neno la Kiswahili
Mashaka.
kama mashaka, wasiwasi hivi, kitu kama hicho. Asante sana, haya maneno mazuri. They can be brought on by good experiences and negative ones, such as a first date, a job interview, or attending a funeral. Hii hali ya nervousness au hali ya wasiwasi, hali ya kutokuwa na uhakika, hali ya kutokujiamini au hali ya kutokuwa na utulivu Inaweza ikaletwa na mazingira au jambo fulani ukilipitia. Mungu atusaidie sana. Kuna swali hapo ambalo nataka tuliangalie. Why do we feel nervous? Ni kwa nini huwa tunapatwa na wasiwasi kwenye mambo fulani fulani? Hebu tuangalie ni kwa nini. Nervousness is a common feeling brought on by your body's stress response. This involves a series of hormonal and physiological responses that help prepare you to handle a perceived or imagined threat. Nitaishia tu hapo niweze kuelezea vizuri kwamba nervousness, hali ya wasiwasi, huwa ni kitu ambacho ni hisia ambayo inajulikana inakuwepo tu katika maisha ya mwanadamu, na hii hisia inatokea pale ambapo mwanadamu anapokuwa amepata tafsiri au amekutana na kitu kinachoingia kwenye akili yake kama tishio. Haleluya, haleluya. Kitu chochote, thank you, thank you so much. Kitu chochote ambacho kinafanana kama tishio kinakupa nervousness. Kuna wengine leo wanashindwa kwenda kanisani kwa sababu wana nervousness ya coronavirus. Kwa nini? Kwa sababu coronavirus tayari ni tishio.
Mm-hmm.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kitu kinapokuwa tishio kwa mtu, wakati mwingine haupaswi kumshangaa kwa sababu ndivyo kilivyomwingia.
Yes.
Na kwa sababu kimemwingia hivyo, kunakuwa na utaratibu wa kuweza kumsaidia aweze kutoka katika mazingira hayo. Mfano mwingine, kuna wakina mama wengine leo akisikia neno kuolewa anapata nervousness.
Awful.
Kwa nini? Akiangalia alikopita, mwingine alidundwa sana.
Hey.
Tena hasa ukiwa umepitia, labda uliwahi kuwa na mwanamume wa kwanza akakudunda akakuonea, mwanamume wa pili akakudunda akakuonea, mwanaume wa tatu akakufanyia hivyo, unakuwa tayari unatembea na hofu, threat ambayo kila mtu unaposikia neno mwanamume unapatwa na hiyo hali.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu ya muda, ngoja nikimbie moja kwa moja kwenye my talking point. My main talking point. Halafu nitakuwa naelekea kwenda kumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwasikie tena, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisikie vigelegele, vigelegele. Hebu tena nivisikie vigelegele vile vya moto moto. Hebu tena nivisikie vigelegele vya moto moto. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Hebu nikupeleke moja kwa moja kwenye my talking point. Talking point. Nataka kwenda moja kwa moja kuizungumzia kwa kifupi tofauti kati ya kanisa la leo na kanisa ambalo Yesu alilitengeneza, au tofauti kati ya Wakristo wa kanisa la kwanza na kanisa ambalo leo tunalijenga. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tutaanza kwa kusoma sehemu ya muhimu ya mistari yetu. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 17. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Halafu tutaruka tutakwenda mstari wa 9 mpaka 23, halafu mstari wa 26. Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yasikilize haya maneno, ni maombi ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anayaomba kwa ajili ya aina ya Wakristo aliyokuwa anawatengeneza, namna ambavyo alikuwa anataka wawe. Na Yesu anaomba ya maombi, anamwambia Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutakwenda kusoma mstari wa kwanza. Tapenda Pastor Nunu apate mic aweze kunisaidia leo kusoma kama anavyomsaidia na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Wakati anachukua maiki, nataka uangalie mistari kwa utulivu, tuweze kuangalia maombi ambayo Yesu mwenyewe aliyaomba kwa Mungu ili Wakristo aliyekuwa anawaandaa waweze kuwa mahali ambapo anataka wawe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Nunu.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuze wewe, akutukuze wewe,
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Amen.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Aha.
Na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sema hapo hapo. Watu wa Mungu mlioko hapa ndani na wale ambao mnatufuata Facebook, nikutie moyo kwamba maneno haya ni maneno, ni maombi ambayo Yesu anaomba. Inapofika mahali Yesu anaomba maombi, unajua kuna ile hali huwa tunasoma Biblia tunakimbia kimbia, unasoma haraka haraka. Ikifika mahali Yesu anaomba maombi kama haya, lazima utulie. Anasema vitu viwili vikubwa. Kwanza, mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, moja, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli. Ombi la kwanza la Yesu hata sasa linasimama, halijawahi kubadilika. Tuweze kumjua Mungu Baba, Mungu wa kweli, asubuhi, mchana na jioni, tunapoamka tuweze kufocus kumjua Mungu Baba wa kweli aliye juu. Haleluya! Nimesema haleluya. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Ni maombi ya Yesu. Aliliangalia kanisa, akawaangalia watu, akaona kwamba lazima kwanza wamjue yeye Mungu, Mungu pekee wa kweli, Mungu pekee wa kweli anayeweza, ukimjua sana, anayeweza kukufanyia vitu ambavyo hakuna anayeweza kukufanyia. Mungu ambaye anaweza kukupandisha wakati wengine wamekushusha. Mungu ambaye anaweza kukuponya wakati wengine wamekuloga. Mungu ambaye anaweza kukuokoa kwenye ajali wakati wengine wanakufa kwenye ajali hiyo hiyo. Mungu ambaye anaweza kukuinua umetoka kwenye umasikini. Haleluya! Nimesema haleluya. Nimesema haleluya.
Hallelujah. Ooh.
Tunavyoendelea mbele tutaangalia matatizo yako wapi, kwa sababu sio tu kwamba ni kumjua Mungu, lakini pia tumjue na nani? Na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Yaani maombi makubwa sana. Yesu mwenyewe aliyeishi mbinguni, Yesu mwenyewe aliye sehemu ya Mungu anaomba maombi kama hayo. Namna gani wewe unayachukulia serious? Tunakimbia kimbia na kukimbizana na watu, tunakimbizana na kazi. Je, tumemjua Mungu wa kweli vizuri? Je, tumemjua Yesu vizuri? Au tunaimba tu na kuzungumza tu? Siku hizi tunasikiza mahubiri sana, hatusomi neno. Jamani, Mungu anaomba, Yesu anaomba maombi mazito. Anasema, Baba, nataka ili neno kwanza wakujue wewe, Mungu wa kweli, Mungu pekee wa kweli, na pia wamjue Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya! Nimesema haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Maombi kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya wanafunzi wake. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema hivi: mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyo kujilia. Haleluya! Unaona kwamba kuna uzuri wa kumjua Mungu. Unaona jinsi ambavyo kwenye kumjua Mungu ni tofauti sana na kumfahamu Mungu. Nimetoa tafsiri ya neno know. Nimetoa tafsiri ya neno to know, kujua. Kujua tukajifunza kwanza, ili uweze kujua lazima kwanza uobserve. Kuobserve ni kuchunguza. Neno know ni kuobserve, kuinquire na kupata information za huyo unayepaswa kumjua au hilo unalopaswa kumjua. Ni wangapi wetu kila siku tunatafuta sana kuobserve kuhusu Mungu? Ni wangapi wetu leo kanisani? Ni wangapi leo katika kanisa la leo na Ukristo leo tunafanya kazi ya kutafuta sana kuchunguza? Kuobserve ni kuchunguza. Wangapi tunachunguza maandiko? Wangapi leo kanisa la leo tunapata shida kwa sababu hatuchunguzi maandiko? Hiyo ni shida kubwa sana ambayo kanisa linapitia leo, hatuchunguzi maandiko. Kanisa la kwanza walikuwa wanachunguza maandiko, kanisa la leo hatuchunguzi maandiko. Tunasikiliza tu maandiko, tunaendelea na shughuli zetu. Tunasikiliza maandiko, tunakimbia na shughuli zetu. Kuyachunguza maandiko, halafu to inquire, kutafuta kujua. Kuchunguza ni kitu kimoja, kutafuta kujua ni jambo jingine. Jambo la pili, ili tuweze kumjua Mungu lazima tuweze kutafuta kumjua. We have to inquire of him. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu, makofi na vigelegele. Na neno la tatu is to have information about God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Kukusanya taarifa. Kuna taarifa unazozikusanya zikakupa uhakika, zinakufanya ujue namna ya kubehave, namna ya kufanya maamuzi, namna ya kutembea. Ukishakusanya ukajua information kuhusu speed ya barabarani, ukajua kuhusu kufanya uovu katika nchi hii, unanisikia? Ukajua vizuri adhabu ukimwibia mtu, adhabu ukidanganya danganya, adhabu ukifanya vitu kinyume na sheria. Hizo taarifa tunazo vizuri sana, na kwa sababu hiyo tuna adabu. Tuna adabu. Ni wangapi wetu katika kanisa la leo tumekusanya information kuhusu Mungu na adabu zake zikatufanya tukatembea kwa uangalifu? Ni wangapi katika Wakristo leo tumekusanya information tukajua adabu za kukosa kosa na kufanya vitu na kumdharau Mungu na kumwibia Mungu? Kuna watu leo tunamwibia Mungu sadaka.
Mungu wetu.
Kwa nini? Hatuna information. Au ukimwona mtu anafanya uovu, anajua ila anapuuzia. Si ni kweli? Anajua ila anapuuzia. Yesu akatengeneza, akawa anaandaa Wakristo ambao watajua na kutii neno la Mungu. Wakristo wa leo, wa kanisa la leo tunaowatengeneza, hatuangalii sana wanavyoenenda, kwa sababu kwanza wengine hawataki kujua, na wakijua hawataki kutii, na hasa ikiwa ina contradict na nini interest zake, ikiwa inapingana, inakingana na vitu ambavyo mtu anavipenda.
Hiyo kazi kwa Mungu. Kanisa la leo ni tofauti na kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa la kwanza ambalo Yesu alikuwa analiandaa kupitia wanafunzi wake. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Tusogee mbele kidogo. Tuangalie mambo ya muhimu hapa. Kwa hiyo cha kwanza, Yesu alikusudia kujenga kanisa lenye umoja. Tukiendelea kusoma ile mistari, tukaangalie Yohana ile ile sura ya 17, tusome mstari wa 9 mpaka wa 23. Halafu tuone Yesu maombi anayoomba yanaendaje. Sikiliza, haya ni maombi yanaendelea ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pastor Nora, hebu nisomee kuanzia mstari wa 9 mpaka 23. Yasikilize maombi ambayo Yesu anaomba.
Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
It's good. It's good. Endelea. Kwa hiyo unaona kwanza hapo anazungumzia nini? Wewe na nini?
Umoja.
Wewe na nini?
Umoja.
Maombi ya nani hayo?
Ya Yesu.
Kwa sababu ya muda, ngoja tu nikipitishe sasa hivi, inawezekana huko chini nisipate muda. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ya pili, utaona namna ambavyo mitume walipoanza kazi ya kulijenga kanisa. Mnanisikia? Walipoanza kazi ya kulijenga kanisa, kabla Yesu hajapaa kwenda juu, akawaambia sasa sikilizeni, mtakwenda mtasubiri mpaka Roho Mtakatifu aki. Ukinisikia afu naelewa unajibu amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia muende mkasubiri, Roho Mtakatifu atawajilia atakapokuja na kuajilia. Baada ya hapo ndipo mtakwenda kuihubiri Injili. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Akawaweka mahali wakasubiri mpaka wakajazwa Roho Mtakatifu, ndipo wakaanza kusambaza walichofundishwa na Yesu, huku wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Ni hatari sana kutangaza Injili na kuipenda madhabahu na kuhubiri halafu hujajaa Roho Mtakatifu wa kweli.
Hey.
Nazungumzia Roho Mtakatifu wa kweli.
Hey.
Leo madhabahu zimeingiliwa, zina wachungaji na wainjilisti hawajajaa Roho Mtakatifu, wanaiga tu, wanaiga tu, hawajajaa Roho Mtakatifu. Unakuta ni hatari kwenye kujenga kanisa. Tunapokuwa tunajenga kanisa, shetani naye anatafuta namna ya kupenya ili awe sehemu ya kanisa la namna hiyo. Lakini lazima kila mara mkiendelea kumwomba Mungu na kumlilia Mungu, huwa anajua namna ya kutawanya ngano na kuchambua na kukatakata na kuondoa na kufuta. Wakati mwingine inamlazimisha Mungu aondoe sehemu kubwa ya kanisa kwa sababu analipenda kanisa lake, hawezi akakubali likaharibika. Kwa hiyo anakuja anavunja, anaweza akavunja kanisa, akaruhusu watu wakavunja kanisa, akaondoa watu ili alilinde.
Kanisa lake. Haleluya! Nimesema haleluya. Tumepitia hapa Bwana, tumepitia hapa. Ilibidi Mungu aingilie kati, aweze kulivunja, aondoe wale ambao wanasumbua, wanavuruga katika jina la Yesu. Piga Mungu makofi na vigelegele. Sehemu ya pili, alijenga kanisa. Yesu alitaka kujenga kanisa lenye umoja, umoja wenye misingi ifuatayo. Kama tutaangalia notes pale, alitaka kujenga kanisa lenye umoja wenye misingi ifuatayo katika notes, main talking points. Kwanza kabisa, A, akataka kwanza tumjue Mungu. Tumesoma hizo habari, si ndio?
Ndio.
Na sio kumjua tu Mungu, na tumjue Yesu. Tumesoma hiyo habari, mistari unaiona pale. Kabla hujaenda mbele, hapa watu wa Mungu ndio msingi wa imani yetu, ndio msingi wa Ukristo wetu. Kuto kumjua Mungu kama ambavyo Yesu alitamani tumjue Mungu ni tatizo tayari. Kuto kumjua Yesu kama ambavyo Yesu mwenyewe alitamani tumjue tayari ni tatizo. Kanisa lilikuwa analijenga, haya sio tu maombi yake, hata akawaagiza wanafunzi wake wafanye hivyo hivyo. Na ndio maana kanisa la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume lilikuwa sio mchezo.
Mm.
Kanisa lilikuwa sio mchezo. Hauchagui uambiwe nini, hauchagui urekebishwe vipi, hauchagui nini huwezi kuambiwa.
Mm-hmm. Sema yes.
Leo Wakristo wa sisi wa leo tukikwambia vibaya shida, ukiniambia kitu vibaya shida. Kwa hiyo hata kukemea watu hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu inatengeneza chuki. Sasa swali ni nini? Ni kanisa gani tunajenga? Ni Wakristo wa namna gani tunawaandaa ili Yesu akirudi wasibaki?
Mm-mm.
ANBC ya sasa is a new ANBC. Mwangalie mwenzako mwambie is a new ANBC.
New ANBC.
Rudia, mwambie vizuri, mwambie this is a new ANBC.
This is a new ANBC.
Rudia tena, unasema kama huna uhakika sana. Mwangalie mwenzako mwambie this is
This is
a new ANBC.
a new ANBC.
Sema zama za ukweli zimefika.
Zama za ukweli zimefika.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Nimesema zama za ukweli zimefika.
Hallelujah. Zama za ukweli zimefika.
Tulijenga kanisa na kuogopana.
Mm-mm.
Unaogopa kumkaribia mtu kwa sababu ataondoka. Tulijenga NBC ya kwanza kwa kulindalinda maovu. Tusijue ya kwamba Mike Murdock akasema, if you fail to raise a strong child, it will be difficult to break an adult.
Jesus. Samaki mtu nje. It's true.
Ukishindwa kumjenga mtoto ambaye ni strong, mwenye uelewa mzuri, utapata shida kumvunja mtu mzima huyo huyo akiwa mtu mzima.
Yes.
Pale mwanzoni tunapoendelea, ni lazima tulihitaji kujua namna ya ku raise watu strong kwa kuwapeleka kwenye misingi ya Mungu, na mtu achague, siwezi, Mlango ule. Narudia tena. Misingi ya kimungu, misingi ya neno. Kama mtu hawezi, mnamuonesha mlango, mnamwambia
Bye.
Sauti zenu hazitoki vizuri, nataka mnisaidie kuhubiri. Mnamfundisha misingi ya kimungu ya kumfuata Mungu. Akisema hawezi, mnamuonesha mlango, mnamwambia
Bye bye. See you around.
Tukaogopa kwa sababu tunalinda kanisa lisivunjike. Alafu kumbuka kanisa ANBC ya zamani tulikuwa tunajaribu pia kujenga sifa fulani hivi. Tunaenda vizuri. Unanisikia? Tunaenda vizuri. Huo ni ukweli mama. I gotta say it. Tunaenda tunaogopa kukaribia mahali pengine, tukafika tukasema no, inabidi tukaribie. Tulipokaribia
Yeah.
tukawa tumepasua kakikopo kanini kawadudu.
Worms.
E Bwana, nilishangaa shangaa. Lakini sasa adhabu au hukumu, Biblia inasema hivi, ndugu zanguni, msipende kuwa walimu wengi, mkijua ya kuwa mna adhabu kubwa zaidi mbele za Mungu.
Mm-mm. Mm.
Msipende kuwa wachungaji wengi, mkasahau kujua ya kuwa mna adhabu kubwa mbele za Mungu. Tunaweza tukajenga kanisa la walevi.
Mm.
Tunaweza tukajenga kanisa kila mshirika ana cheo kanisani.
Eh.
Unagawia watu vyeo kanisani ili uwashikilie.
Mungu wangu.
Sema he he he.
Eh.
Sema he he. Unampa mtu cheo kanisani ili umshikilie hata kama ni mlevi. Anaingia Jumapili kanisani, yuko hapa.
Mm-mm.
Sia Pastor Donis, habari ya asubuhi.
Eh. Eh. Yesu wangu.
Yaani najisikia vizuri leo. Kumbe mtu yuko nini?
Zui.
Yuko deki. Na kwa sababu unamhitaji inabidi utufunike funike. Ah, Bwana unajua, Bwana unajua. Unajenga kanisa hujakaa sawa. Hapa kuna mzinzi, hapa kuna mlevi, hapa kuna huyu, hapa kuna huyu. Wakishakuwa wengi unaanzia wapi? Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunakwenda kivingine, lakini Yesu alikuwa anajenga kanisa la Wakristo ambao kwanza alitaka wamjue Mungu, wamjue Yesu, wajae Roho Mtakatifu. Akaanza kwanza na mitume wenyewe, msiende popote mpaka mmejaa Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho Mtakatifu wakaanza kusambaza roho hiyo hiyo kwa waliokuwa wakiokolewa. Haleluya!
Hallelujah.
Nimesema haleluya. Tunajenga kanisa jingine tena linalomwogopa Mungu. Tunajenga kanisa tena linalomtii Mungu. Tuliacha habari ya kuangalia members wako wangapi. Tuliacha habari ya kuangalia washirika wameongezeka. Tunajenga kanisa la wale ambao wamefanya maamuzi wanakwenda na Mungu, wamefanya maamuzi wanataka utakatifu, wamefanya maamuzi wanataka kumpendeza Mungu, wamefanya maamuzi kuiacha dunia, wamefanya maamuzi kuachana na dhambi. Haleluya, haleluya! Vigelegele na makofi kwa Yesu. Nilisema mwanzoni, injili ya leo ni sindano.
Mm.
Utapata nervousness, lakini jikaze tu, shikilia hicho kiti, shikilia hicho kiti, tutafika mwisho. Amen, haleluya.
Amen.
Yeah. Namfurahia Pastor Nnunu leo, akishikaga maiki anatungua mpaka mnasikia habari zenu. Leo amekaa pale anasikia hali fulani, usiende huko. Hapana mama, sio leo. Leo mama ni nyundo. Sema nyundo.
Nyundo.
Sema nyundo.
Nyundo.
Jesus.
Sindano nyundo.
Sio na wasiwasi mama. Kufika tutafika. Hata kama unafika na mikono mmoja haupo, lakini tutafika. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nimesema kufika tutafika. Tutafika na hali gani? Tutaona tukifika.
Kama mguu haupo tumefika, lakini
Sema jicho lako la kushoto kikukosesha.
ling'oe.
Hey.
Nimesema kufika tutafika, hata kama na miguu itakuwa imepungua, vidole vimepungua, lakini kufika tutafika. Usiogope. Haleluya. Kama umefanya maamuzi unataka kwenda mbinguni kwa gharama, kwa gharama, kufika tutafika.
Yeyote. Yeyote.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya. Tunajenga ANBC mpya ambayo lazima tujue namna ya kuinuana katika kumwogopa Mungu na katika kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mistari mingi ya kusoma pale, labda nisisome, niende point ya pili. Tofauti zetu katika kumjua Mungu ndio tatizo kubwa. Let's go to that point. Tofauti zetu, naona hiyo point eh? Tofauti zetu katika kumjua Mungu ndio tatizo kubwa. Yesu katika kitabu cha Yohana akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Si mnanisikia?
Yes.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye.
Mkulima.
Anaendelea anasema, kila tawi, Pastor Nono tunasikiza pale, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Unasikia hiyo habari?
Mm.
Kuna matawi mangapi kwenye makanisa leo hayazai
Yes.
na hatuthubutu kuyaondoa? Tofauti ya kanisa alilokuwa anajenga Yesu na kanisa ambalo sisi tunajenga. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Kuzaa.
Anaendelea anasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sikiliza maneno ya Yesu. Anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Mm.
Tofauti ya kwenye kumjua Mungu tulionayo ndio tatizo lilipo. Huyu mwingine anamjua Mungu juu juu, huyu mwingine anamjua Mungu zaidi kidogo, huyu mwingine anamjua Mungu sana. Kwenye kumjua Mungu sana ndipo hata ufahamu wa kumwogopa unaongezeka. Kwa hiyo huu utofauti wa kwenye kumjua Mungu unakuja kuleta na shida hata namna ya kumwogopa na namna ya kumtii. Unashangaa kwa nini wengine hawaogopi.
Mm.
Nimeshangaa sana sana kuona namna ambavyo unaweza ukafika mahali usiogope kuto kumtolea Mungu sadaka. Nimeogopa. Kanisa tunalojenga lazima tujenge ANBC mpya. Unamwambia mtu ukweli halafu unamwacha achague, nitabaki hapa hapa niambiwe ukweli kama daktari anavyomwambia mgonjwa, na mgonjwa huwa akimbii. Daktari huwa anakuja na ripoti zake, anasema nimekuchunguza, fanya vipimo, nimekupima pima damu, nimekupima pima mbavu zako, nimepima kifua chako, mapafu, hii ndio taarifa. Unavuta sigara sana wewe, mapafu yako mabaya, na usipoangalia utakufa. Akikwambia daktari unamwambiaje? Yaani unaweza kuniangalia mimi, yaani daktari unaweza kuniambia mimi hivyo kweli?
Eh.
Eh? Unanikosea adabu.
Mm-mm.
Tena anaweza kukwambia mbele ya mke wako na watoto, anakupa taarifa. Hatukimbiagi taarifa ya daktari.
Mm. Eh.
Ha. Na ndio maana kwa sababu hatukimbii, watu wanatibiwa, wanapona.
Eh.
Anakuambia maneno yako, magonjwa yako. Kama umekula kula nyama za kuchoma nyingi, anakuambia una shida hii. Kama umekula kula sijui vitu gani, anakuambia hivi. Kama umekula kimbia kula mboga za majani, anakuambia mambo yako, anakuambia maneno yako, halafu anamaliza anakuambia haya yafuatayo ndio itabidi ufanye. Usile nyama za kuchoma,
Hmm.
ule mchicha, Punguza mafuta.
Ndio.
Halafu nataka nikuone baada ya mwezi mmoja.
Na uchanganyi kama nakuchukia.
Na huchanganyi kwamba nafikiri ananichukia huyu. Huchanganyi. Shetani ni muongo na muhuni sana. Anaingiza kwenye akili za watu. Mhubiri, mchungaji, mwinjilisti, nabii akikwambia ukweli wako, cha kwanza unaanza kutengeneza ni chuki na huyo mtu,
Hey.
Kweli.
uadui na huyo, kwa sababu amekwambia ukweli wako.
Lakini Mungu nampenda.
Mungu nampenda, lakini hupendi kuambiwa ukweli.
Hey.
Na Mungu mwenyewe nature yake ni kukuambia ukweli.
Ukweli.
Kwa hiyo wewe unampenda Mungu, Mungu hajui kama unampenda. Anajua wewe. Biblia inasema hivi, ukinipenda utalishika neno langu. Kwa hiyo ni rahisi mimi kujidanganya nampenda Mungu, Mungu ananiangalia tu.
Yesu.
Kipimo cha Mungu kujua kama nampenda ni namna gani ninashika neno lake.
Mhm.
Nitalishikaje neno lake nisilolisoma? Nitalishikaje neno lake nisilolichunguza? Sijakaa nikachunguza watu ambao Mungu aliwaadhibu vikali kwa sababu ya kutokutii neno lake. Sijui. Miaka 6, miaka 10 Mkristo, lakini wa juu juu tu. I'm acquainting myself with God. Sinakumbuka ku acquaint, kumjua Mungu juu juu.
Mm.
Ndio shida ya tofauti ya kanisa la leo na kanisa ambalo Yesu alilitengeneza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Niendelee kusoma hapa Pastor Nunu. Mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu. Yo jamani, Yesu anasema hivyo. Tofauti ya kwenye kumjua Mungu ndio shida ilipo. Kaeni. Unajua unaweza ukawa Mkristo mzuri lakini huna muda wa kusoma neno.
Ni kweli.
Kaeni ndani yangu nami ndani, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari unaofuata ni moto sana. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kufanya nini?
Kunyauka.
Nisikilize watu wa Mungu, sisi tunaogopaga kuwatupa watu nje, kwa tunakaa na waliokauka. Narudia tena, mtu asipokaa ndani ya Mungu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Sisi tunaogopa, kwa hiyo tunazungukwa na waliokauka wengi. Aliyekauka ni mgumu kumfanya nini?
Kumkunja.
Aliyekauka ni mgumu kumfanya nini? Ni kazi. Hili ni kanisa ambalo Yesu alikuwa analitengeneza. Kwa sababu ya muda, let me go to the next point. Let me go to the next point. I'm going to go to B. This is B. Mitume ambao ndio walikuwa kama wachungaji wa kanisa la kwanza walikuwa wamemjua Yesu vizuri. Amen.
Amen.
Moja, walijaa Roho pamoja na wale waliokuwa wameokoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza 1 mpaka 9, halafu mstari wa 12 mpaka 14. Nataka tusome halafu tumalize. Tutaishia hapo kwa leo. Walikuwa wamejaa Roho. Hebu tusome Matendo ya Mitume 1 mpaka 9 na 12 mpaka 14. Kwa sababu ya muda, hebu tusome sura ya pili. Tusome sura ya pili 41 mpaka 44, maana tunayo hapo tayari. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 mpaka 47. Anasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao wangapi? Kwa sababu walilipokea neno na wakalitii neno. Kwa sababu ya utayari wa kulipokea neno waliongezeka watu 3,000. Next verse. Wakawa, ona sasa tofauti nyingine inakuja. Wakawa, hili ni kanisa la kwanza jamani. Amen.
Amen.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu na ishara zikafanywa na mitume. Tuishie tu hapa kwa leo. Kila mmoja akafanya nini? Akaingiwa na hofu. Tunazijua hofu za tulizonazo leo wa Kristo kuhusu Mungu. Kwa sababu ya kukaa kwenye neno, kudumu kwenye neno na kumjua Mungu, wakaingiwa na hofu ya kimungu. Hofu ya kimungu ikawasaidia kwenye kutembea na Mungu kwa uangalifu. Kanisa ambalo linajengwa la kisasa, la sasa hivi, la kisasa, ni kanisa ambalo hatuna hofu. Na kukosa hofu ni hatari. Yaani hofu ikipotea unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Hofu ikiondoka kwa mke, anaweza kafanya vitu mpaka ukakaa chini ukajiuliza, hivi huyu ni huyu au huyu siye? Mume akiondokewa na hofu ya mke wake, unajua lazima kwanza mume akuogope. Wewe kaa na mke, kaa na mume, halafu hakuogopi, utasikia habari yako. Lazima kuwa kuna kiasi. Unaona hapa nilipo? Halo? Unaona hapa nilipo?
Ndio.
Halo?
Yes.
Unaona hapa nilipo?
Ndio baba.
Halo?
Yes.
Mnaona hapa nilipo?
Yes.
Jamani, nimesema halo.
Yeah. Hello.
Mnaona hapa nilipo? Ninaishi na nabii.
Ndio baba. Ndio baba.
Usifanye mchezo. Yaani kuna vitu vingine huhitaji hata kuukumbuka mstari, unamkumbuka Nnunu tu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukiwa huna mtu unamuogopa kwenye maisha yako, utawakomesha wanaokufuata.
Eh.
Ukiwa na mume ambaye hana nao waogopa
Hmm.
yale mambo, mnakumbuka zamani, nafikiri mpaka sasa hivi, ukichukua wanaita nini yule mtu mshenga, ni mshenga yule ambaye anasimama na wewe kwenye kusign documents, anaitwa nini?
Ah. Eh.
Hebu nisaidie kwa Kiswahili.
Shahidi.
Shahidi, sijui shahidi, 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 maana anaweka signature yake kwenye kitabu.
Yes. Shahidi. Witness. Yes. Yes. Ni witness.
Yeah, shahidi. Mimi ni wakati namuoa Nnunu, basi mimi wakati namuoa Nnunu nilichukua shahidi mtu mzima ambaye nilikuwa namuogopa. Nilikuwa na knowledge kwamba lazima niwe na mtu ambaye namuogopa. Nnunu akisema nakwenda kumuona mzee fulani, siku hiyo nakuwa mpole, naingia kwenye maombi.
Eh.
Na nisikie watu wa Mungu, Naingia kwenye maombi natulia. Ndoa nyingi za sasa hivi, ndoa za sasa hivi, shahidi ni kijana mwenzako.
Wanaangalia sura.
Eh. Eh.
Mnalingana, mkivaa suti zinakuwa zinapendeza. Mnawaza suti, mnawaza video mnavyopendeza. Ni ujinga ujinga fulani hivi, mnaelewa eh? Kwa hiyo huwezi kumuogopa.
Unaweza ukamfanyia kituko mkeo ukamwambia kabisa namba ya simu ya fulani hii hapa, mpigie.
Eh. We. Hey.
Unasikia habari hiyo?
Hey.
Tumeoana katika shughuli zetu. Tumeoana, tumekutana, tulipokutana sipataji mimi.
Mhm.
Wewe nisaidie kutaja, mimi sipataji. Tumekutana tulipokutana huko. Tukabebana, twende twende twende, harusi harusi tuoane, twende twende, haya. Jamani, jamani, mchango michango. Tena siku hizi wengine wana akili nyingi sana. Kwenye michango pia mnaibiana kidogo. Michango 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 jamani, bajeti 50,000 50,000. Alafu mkizitoa wanapotea kwanza. Nasubiri harusi hamuioni. Halafu nasikia tulibadilisha mipango, harusi itafanyika Dar es Salaam. Harusi itafanyika Dar es Salaam. Mechangisha hela Marekani na kwenda kufunga Bongo.
No.
Hamna shaka, ni it's okay kwenda kufungia nani, lakini tu waliochanga mara nyingi niliambiwa kwamba wanaochanga huwa pia wanachanga ili waweze kuja kwenye sherehe, anapewa na kadi.
Harusi kwenye mnu.
Kwa hiyo ukipiga ghafla ghafla hawajui inaleta nini?
Eh.
Confusion au mchanganyiko kwa Kiswahili. Mtikisiko. Haleluya. Najua natakiwa nimalize, lakini ngoja nimalizie tu hapa. Kwa hiyo tunaoana sisi kwa sisi kijeshi kijeshi, hakuna wa kuogopwa.
Hey. Hey.
Na katika mipango tangu kuchumbiana mpaka kuoana, maombi hayakuwa ya kumuuliza Mungu. Maombi yalikuwa ya desturi ya kusema tu, Baba Mungu uliye mbinguni, tunaomba utatubariki, utabariki ndoa yetu, utabariki harusi hii, wasaidie wanapokwenda waweze kukaa kwa salama, wasitoane meno, wasaidie Bwana. Haleluya, amen. Maombi tu ya kawaida hayafanyi kazi.
Yesu wetu.
Tunaingia kwenye ndoa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, kijeshi kijeshi. Sasa unaanza kumjua. Pastor Noah alinifurahisha sana, anasema kuna watu wengine tulikuwa nao hapa kanisani, lakini kwa sababu ya vurugu zao na vurugu zao na vurugu zao, Mungu akataka wakusanyane, wadanganyane, waondoke. Ukishaondoka waende wakajuane,
Eh. Ndio.
wakafahamiane vizuri.
Introduce.
Sasa wameenda wakaenda kufahamiana vizuri. Wengine wako chali,
Reintroduce.
ni walevi kuliko unavyofikiria. Wengine kwisha, maana kule ndio wamekwenda kupigana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Kanisa la leo ni tofauti na ambalo Yesu alijenga. Hofu ikawaingia, hofu ikawaingia, na kwa sababu ya hofu na miujiza ikawa inatokea. Kumbe hofu ya kimungu ni mbegu ya miujiza. Hofu ya kimungu ni mbegu ya miujiza. Hofu ya kimungu ni mbegu ya miujiza. Kama nataka ndoa yangu ibadilike, lazima nijue kumwogopa Mungu. Kama nataka afya yangu ikae vizuri, nijue kumwogopa Mungu vizuri. Kama nataka watoto wangu wakuwe vizuri, nijue kumwogopa Mungu, na hiyo hofu niwapasie watoto wangu. Haleluya! Nimesema haleluya. Kama nataka bosi wangu ananisumbua kazini, bosi ananisumbua kazini, kama nimejaa hofu ya Mungu vizuri, maandiko yanasema nitaliitia jina la Bwana naye atanisikia. Haleluya! Miujiza, ishara zikatendeka kwa sababu ya hofu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Hallelujah.
Muda umeisha, nina pointi zingine 7 sijaongea, lakini nitaishia hapa. Naomba tusimame, naomba tusimame. Namwomba Joe kwenye keyboard.
Mm. Yes. Hofu yako Bwana. Tuoshe Bwana.
Pata dakika moja, mwambie Mungu Akusaidie usiwe Mkristo tofauti na yule ambaye Yesu ametamani uwe. Naomba uchukue dakika moja na maneno haya uyafanyie kazi, ili tufanyike kuwa Wakristo wale ambao Yesu alitaka tuwe. Sio tu kwamba tudumu katika neno, sio tu kwamba tudumu katika kuomba, tujae Roho, lakini pia tuingiwe na hofu ya Mungu.
Sherebo kuriandereboshaya.
Wale wanaotufuata Facebook Live, maneno haya yamekubariki, yamekukumbusha mahali.
Kerebosi.
Ninaomba ufuatie sala hii, na wale ambao mko hapa ndani wote tutatamka hii sala kwa pamoja.
Yabakare.
Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, mimi mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, natubu uovu wangu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe.
Bwana Yesu, ninakuja kwako leo. Mimi mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu, ninaomba unitakase, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe.
Leo, leo ninakuhitaji, uingie moyoni mwangu, uishi ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo, leo ninakuhitaji, uingie moyoni mwangu, uishi ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Katika jina lako nisaidie, nijaze Roho wako, nitembee na wewe, nijaze Roho Mtakatifu, nikujue wewe, katika jina la Yesu.
Katika jina lako nisaidie, nijaze Roho wako, nitembee na wewe, nijaze Roho Mtakatifu, nikujue wewe, katika jina la Yesu.
Ninakupenda, ninakupenda, nisaidie Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ninakupenda, ninakupenda, nisaidie Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watu wako hawa kwa jina la Yesu. Ninaomba utawasaidia, ninaomba utawashika, ninaomba utawatia moyo, tukakujua wewe vizuri Baba. Ingiza ndani yetu ufahamu mpya, ingiza ndani yetu kujua kupya, ingiza ndani yetu uelewa mpya Bwana. Our perception, our perception, how we perceive things, how we conceive things. Mungu wetu tusaidie, gusa maindi zetu, tulielewe neno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tupe utayari wa kupokea mashauri na kupokea kukaribiwa kwa jina la Yesu. Jenga kanisa lako mtakatifu, kanisa linalokupendeza wewe. Tunakupenda, tunakutukuza, tunaomba utatulinda tunapoondoka mahali hapa kwa jina la Yesu. Linda watu wako, linda kanisa lako, linda watu wako, waponye, walinde na magonjwa. Tunakwenda kinyume, tunapinga hii roho na pepo la coronavirus kwa jina la Yesu. Ukatulinde kwa jina la Yesu, ukatupiganie kwa jina la Yesu, ukatushike na mkono wako kwa jina la Yesu, tushike na mkono wako Bwana. Tunakupenda, tunakushukuru, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Rabosia, rebokono rebosia, yebekenderebosha, ayanderebosha.
Nakupenda, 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 Yesu, nakupenda, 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 Baba, nakupenda, Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Mungu atembee na wewe. Ninakuombea Mungu atembee na wewe.
Mungu akulinde, Mungu abariki kazi za mikono yako, Mungu abariki uzao wako wa tumbo lako, Mungu abariki biashara yako na kazi yako, Mungu abariki uchumi wako kwa jina la Yesu. Mungu akulinde na mabaya usiyoyajua kwa jina la Yesu. Mungu akuokoe na mitego usiyoijua kwa jina la Yesu. Mungu atangulie mbele yako katika vitu vya vita vyako. Mungu apigane vita vyako katika jina la Yesu, na Bwana awe mfalme wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Kama hujatolea Mungu sadaka kupitia Cash App, kama hujamtolea Mungu sadaka kupitia Cash App, utatuma sadaka yako kwa Cash App ambayo imeandikwa hapo. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Bye bye.